J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. It's another time. Karibu sana mwanamichezo hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na Sport Info tunaenda kuangazia yale yote ambayo yamejiri kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Of course, Instagram ndio ambayo ime break the internet kwa kiasi kikubwa baada ya Young Africans kutinga hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Viongozi wa Yanga baadhi wameandika mengi sana kwenye kurasa zao za Instagram, lakini tuangalie yale ambayo yameandikwa siku ya leo Mei 19, 2023. Before that, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tu follow pia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram @jrmtitatv, kwenye TikTok pia ni hivyo hivyo, kwenye Facebook ni J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali once again, karibu sana tuyatazamia yale yote. Sasa Yanga tunajua imetinga hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kumpiga Marumo Gallants bao 2-1 kwenye mchezo wa marudiano kule kipande cha South Africa, mchezo ambao umechezwa juzi na tayari Young Africans wamerejea nchini kwa ajili ya kukamilisha michezo ya hapa nyumbani kwenye NBC Premier League, lakini pia kwenye Azam Sports Federation Cup. Asubuhi ya leo ametua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Dar es Salaam Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport. Sasa kuna mengi sana anazungumziwa, tumeona kwenye mitandao ya kijamii pia Engineer Hersi akipata nafasi ya kufanya mahojiano na media kubwa Afrika, media za Afrika Kusini ikiwa SuperSport, lakini pia tumeona kwenye radio mbalimbali kule nchini Afrika Kusini. Sasa kuna picha ambayo imetembea sana ya rais wa Young Africans Engineer Hersi akifanya interview na kituo cha SuperSport TV, lakini picha hiyo imepostiwa na wadau mbalimbali wa michezo na akiweza kuandika captions mbalimbali. Ndio picha kubwa sana ambayo imetrend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ime break the internet kwenye idara kubwa ya michezo, idara ya sports, kiwanda ambacho kwa sasa tukisema kwa Afrika Mashariki basi Tanzania ndio tunaipa nafasi kubwa sana, kwa sababu Young Africans ndio timu pekee ambayo inashiriki kwenye michuano hiyo ya CAF kwenye Afrika ya Mashariki. Sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa Arafat Haji, makamu wa rais wa Young Africans, ameposti picha hiyo na kuandika caption ambayo inasema kwamba matarajio. Katika moja ya malengo yetu makubwa kama klabu ni kuhakikisha nasi tunakuwa wakubwa barani Afrika, kwa maana ya kushinda vita zetu viwanjani kisha kuipandisha klabu thamani ili nasi tuweze kushinda vita kubwa sokoni. Nafikiri nyote mmeona namna tumepigana kuhakikisha tunafika hapa tulipo. Namna yake thamani yetu imepanda huko sokoni, nasi tunapaswa kunufaika na jasho la safari ndefu ya mafanikio msimu huu. Licha ya thamani sokoni, lakini pia uwekezaji wenye miundombinu na vipaji. Hii thamani tumeitengeneza. Ukiona rais wetu kaka yangu Engineer Hersi anakuja kuzungumza jambo, ujue huu ni mchakato, ujue tumevuja jasho huku ndani, kisha tunakuja kuwapa matunda. Ukiona Afrika inakutafuta, ujue ushakuwa sehemu fulani hivi na unastahili kuheshimika. Sisi ni vijana tulioamua kutengeneza nyakati zetu. Sisi tumeamua kuacha historia yetu kwenye kizazi chetu, na hakika hadi hapa tulipoifikisha klabu, basi bila shaka ni hatua ya kukumbukwa. Nyinyi mashabiki na wanachama wetu ni lulu kwetu. Afrika inatutazama, tunatengeneza heshima daima, mbele nyuma mwiko, aki hashtag hiyo hashtag kubwa ya klabu ya Young Africans. Nikapita kwenye ukurasa wa rais wa Yanga, rais kijana Engineer Hersi, naye picha yake hiyo hiyo akaiposti akasindikiza na caption ambayo inasema bendera ya Yanga juu ya mlima Kilimanjaro, mlima mrefu barani Afrika.
Faraja iliyoje kuona bendera ya klabu tuipendayo ikipepea juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Ifahamike kuwa kilele cha mlima Kilimanjaro ndiyo kilele cha juu kabisa barani Afrika kutoka usawa wa bahari, zipatazo mita 5895 juu ya usawa wa bahari, unaoifanya Kilimanjaro kuwa kilele cha kwanza barani Afrika. Kuwepo katika kilele hicho kunakupa fursa kuona mbali zaidi na pia kuonekana na watu wengi zaidi barani Afrika. Inaweza isiyo kwa macho ya kawaida ukafikia malengo hayo ya kuonekana na watu wengi zaidi Afrika, bali kwa msaada wa teknolojia. Teknolojia hiyo ni masafa ya SuperSport TV, akitagi kituo cha TV ambacho kwenye picha hiyo amefanya nacho mahojiano, kituo kikubwa barani Afrika kupitia MultiChoice yenye coverage ya nchi takriban 49 barani Afrika, huku kitumia kipindi mashuhuri, yani akisema kwamba kipindi kikubwa zaidi cha habari za michezo barani Afrika cha Soka Afrika, ikitumika kupeperusha bendera ya klabu yetu pendwa, akimaanisha si klabu nyingine, mabingwa mara 29 ni Young Africans. Ama hakika Afrika imeona na kujifunza japo kwa uchache juu ya Yanga katika muktadha wa nje ya dakika 90 ambazo wengi wamezoea kuziona kupitia michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Ikipepea bendera ya Yanga, imepepea Tanzania, aka hashtag flag au zile tunasema bendera za Tanzania, kimaanisha Yanga mabegani kibeba bendera ya Tanzania. Hilo ndio tamko la Engineer Hersi baada ya kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri, kufanya interviews kubwa na vituo vya habari mashuhuri, vituo vya habari maarufu kule Afrika Kusini, SuperSport TV, kituo kikubwa ambacho kinafanya coverage yake takriban nchi 49 barani Afrika. Uongozi wa Yanga unapewa maua yao sasa hivi, tukiona baadhi ya mashabiki wakiweza kushukuru kwa yale yote ambayo Yanga inawapatia. Kikubwa ni furaha, lakini pia kwenda hatua ya fainali, furaha ambayo inaandikwa historia yake kwa vizazi vya hivi sasa hivi. Niachie komenti yako kwa kile ambacho amekiandika makamu wa rais Arafat Haji na Engineer Hersi kwenye waraka wao ambao wameandika kwenye mitandao ya kijamii, kama kushukuru mashabiki, lakini pia kujivunia matunda ya kile ambacho wamekipanda kwa muda mrefu na sasa hivi kinawapa heshima, na wakitaka kwamba kwenye bara la Afrika baadhi ya vilabu vijifunze kutoka kwao. Maoni yako ni muhimu sana, lakini point ya msingi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tu follow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama JR Mtita TV. Na pia tunapewa udhamini mkubwa sana na KD Car Accessories, wakali wa kupimpu ndinga, wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Nenda pale ukajipatie seat cover za magari aina zote, wanashonea pale na kuweka, lakini pia cover za kufunikia magari kwenye parking zinapatikana pale. Android radio pia zinapatikana pale kwa size zote, redio za magari hizo nikimaanisha. Mbali na hapo pia mziki wa magari aina zote zinapatikana pale, carpet za magari zinapatikana pale na spray zote za magari zinapatikana pale. On Instagram wanapatikana kama k.d_car_accessories. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?